Ilahi rabbuka lizidi nawiri kundi la faidika. Bismillahi jalia nataka
Sababu ya kupatikana wewe, walaulahuma, na kama si wazazi wawili, lama kunta maujuda, usingelipatikana wewe. Wakad taaban kasira, na hakika amepata tabu nyingi. Fa ummuka, mama yako, hamalatka fi batliha, amekubeba katika tumbo lake, tisatu ashhuri, kwa miezi 9. Wawazaatuka, na akakuzaa wewe, bita, na akakunyonyesha, warabatuka, na akakulea wewe. Waabuka, na baba yako, yasa, anahangaika, limaishateka, kwa ajili ya maisha yako. Wakad halaka almadrasata, na akakupeleka chuoni, indama kaburta, wakati ulipokuwa mkubwa. Fala kulli insan, ni juu ya kila mwanadamu, wajibun, ni lazima, aliyabarra walidaihi, kuwafanyia wema wazazi wawili.
Faidika na Mawaidha, tunazidi kuendelea na ziara yetu hapa kisiwani Zanzibar, na leo tumepata kuwatembelea wadogo zetu hawa hapa katika kisiwa hiki cha Zanzibar katika sehemu ya Mwera, ikiwa leo ni tarehe 25 ya mwezi wa 9 mwaka 2024. Walillahi alhamdu, kwa baraka zake Mwenyezi Mungu ametunufaisha kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu amekadiria kutufikishia, na alhamdulillah watapokea zawadi kutoka kwa wapenda kheri ambao iwe ni motisha kwa wao kusoma na kuipenda elimu hii ya dini tukufu, kwani ndiyo itakawafanya kuwa watoto wema.
tughfiri kwa kila lililo baya ligeuze liwe kheri. Rabbi twatoa shukuri kwa kundi la Faidika, kwa kundi la Faidika lenye mafunzo mazuri, kila pembe la tajika kwa wema sio kwa shari. Na leo twashereheka twafarijika suduri. Rabbi twatoa shukuri kwa kundi la
Si hivyo tu, bali tutawakabidhi pia walimu wao ada ya watoto wao hawa wote, watatupigia hesabu kwamba hii ada ambayo tutakaowapa ni ya miezi mingapi ambayo tumewalipia, ili watoto hawa wazidi kusoma Qur'ani bila ya wasiwasi wowote.
Faidika suduri. Rabbi twatoa shukuri kwa kundi la Faidika, tupate kuyajadili mambo
Hii ni ya miezi mingapi?
Miezi 4 na kwenda by quarter.
Ndio.
Kwa hiyo hii watoto wao 15 sawa sawa na miezi yao 4.
Ndio. Kwa hiyo tumewalipia watoto 15 ndani ya miezi 4.
Sawa,
Sisi tunalipa suala la elimu kwa watoto kipaumbele kikubwa sana. Elimu ya dini, wamjue Mola wao, waipende dini yao. Hali kadhalika hatujawa nyuma katika kuwasapoti watoto kuisoma elimu ya mazingira, yani elimu dunia, ambayo itawafanya pia wawe bora katika mazingira yao. Hawa ni wadogo zetu ambao ni watoto yatima. Tumepanga kuwasapoti ili basi wapate motisha pia kusoma katika skuli, na tumewaandalia vifaa muhimu kwa ajili ya wao kutekeleza majukumu yao ya shule.
la Faidika. Nijazie nuri Ilahi rabbuka lizidi nawiri kundi la Faidika. Bismillahi jalia nataka kuwahubiri wa kwanza bila bidaya, Mola wetu tughufiri kwa kila lililo baya ligeuze liwe kheri. Rabbi twatoa shukuri kwa kundi la Faidika, kwa kundi la Faidika lenye mafunzo mazuri, kila pembe la tajika kwa wema sio kwa shari. Na leo twashereheka twafarijika suduri. Rabbi twatoa shukuri kwa kundi la Faidika, tupate kuyajadili mambo yote yalojiri, na kumuomba Jalali atuzidishie kheri, na kesho atujazili jannati wa anhari. Rabbi twatoa shukuri kwa kundi la Faidika. Ya Rabbi tupe salama tangu kwenye makaburi.
awape yaliyo na kheri duniani na akhera. Kwa hiyo tunashukuru na sisi kwa niaba ya uongozi wa madrasa kwa hili ambalo wamefanyiwa watoto wetu ambao ni mayatima. Basi hatuna la kusema ila tunashukuru zaidi na tunaombea wote walioshiriki kwa namna moja ama nyingine.
Mwenyezi Mungu awakunjulie mambo yao.
Amin.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ismi Hadida Hamid. Nimesimama hapa kusomeeni dua. Nitatoa shukrani kwa alivyotufanyia na Mungu ajalie atie peponi,
Amin ya Rab.
afungulie milango ya riziki, afurahishe kama alivyotufurahisha, pepo ya filjana, awaondolee maradhi, husda na macho ya husda na waovu.
Amin. Amin ya Rab. Amin ya Rab. Amin ya Rab. Amin ya Rab.
Bismillahi jalia, nataka kuwahubiri wa kwanza bila bidaya, Mola wetu tughufiri kwa kila lililo.